Ambayo Bwana ameiachilia. Siku ya leo tutakuwa na maombi maalum ya kuomba kwa ajili ya akili zetu na fahamu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama unaandika, andika viashiria vya akili kutiwa giza. Viashiria vya akili kutiwa giza. Na mstari unaotuongoza hapo ni ule wa Efeso sura ya 4 na ule mstari wa 18. Wa Efeso 4:18. Anaposema kwenye ule mstari wa 18, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Ametumia maneno mawili, amezungumza ujinga, amezungumza ugumu. Ujinga wa moyo. Kwa hiyo akatumia neno kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo. Sasa angalia, akili za mtu zikishambuliwa, akili za mtu zikishambuliwa, cha kwanza kinachotokea, huyu mtu anakuwa kama mjinga. Lakini kitu cha pili kinachotokea, huyu mtu anakuwa na moyo mgumu. Kwa hiyo kuna ujinga fulani unatokea ambao kama ukikaa karibu na watu waliokaa karibu naye watakuwa wanakueleza, wanasema kwa kweli hapa angefanya hivi, hii tatizo ingekuwa imeisha. Hapa kama angefanya hivi, angekuwa ameshatoka kwenye hiyo shida. Kwa hiyo wengine wanakuwa wanaona kitu unachotakiwa kufanya, lakini wewe huoni. Wengine wanakuwa wanaona namna ambavyo unaweza kufanikiwa, lakini wewe huoni. Wengine wanasema, yaani huyu mjinga kabisa ameshindwa kufanya hivi, lakini wewe ufanye nini? Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake kuna shambulio, kuna shambulio au kuna attack imeenda kwenye akili. Kwa hiyo kunakuwa na mashambulizi au kunakuwa kuna attack zimeenda kwenye akili. Kwa hiyo kiashiria mojawapo kinachoweza kukusaidia kujua kuna attack au kuna shambulizi limeenda kwenye akili, kunatokea ujinga ambao wewe mwenyewe hauuelewi. Wewe mwenyewe hauuelewi. Ila waliokaa karibu na wewe au wanaokutazama wanaona kabisa kuna kitu ulitakiwa kufanya na haufanyi. Kwa hiyo wanaweza hata wakakulaumu, wanaweza hata wakakulaumu. Angefanya hivi, kwa nini hakufanya hivi? Kwa nini hakufanya hivi? Na hata wakisimuliana hilo jambo, sasa mjinga kabisa yule. Hivi unajua yule alitakiwa kufanya hivi. Lakini yeye muhusika haoni. Yeye muhusika haoni. Ndio ile Biblia inasema wana macho lakini hawaoni, wana masikio lakini hawasikii. Ukiona kitu cha namna hiyo, manake kuna shambulio limeenda kwenye akili. Hilo shambulio lililoenda kwenye akili lina lengo moja tu, kumtenganisha huyu mtu na uzima ambao Mungu anatakiwa kuuachilia, kumtenganisha huyu mtu na baraka ambayo Mungu anatakiwa kuiachilia, kumtenganisha huyu mtu na kibali ambacho Mungu anatakiwa kukiachilia mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kunatokea ujinga, kunatokea ujinga. Na ndio maana ukiona unajaribu kumshauri mtu, unajaribu kumsaidia mtu, haelewi, usigombane naye mwilini. Bwana asifiwe. Usipambane naye wapi? Mwilini. Inawezekana kabisa hizo akili zimetiwa giza. Wewe unamshangaa na yeye anakushangaa.
Mnashangaana. Kwa nini? Kwa sababu ya ujinga unaokuwa umeachiliwa. Kwa hiyo ujinga unaweza ukaachiliwa, ujinga unaweza ukaachiliwa. Na ndio maana kwenye tafsiri ya Kiingereza alisema they are darkened in their understanding. Darkened maana yake giza limeachiliwa, ufahamu umekamatwa. Lakini anasema sio ujinga tu, lakini kitu cha pili kinachotokea, Biblia inasema ugumu wa moyo. Mtu ambaye akili zake zimetiwa giza, moyo wake ni mgumu, ni mgumu, hashauriki. Jaribu kumuuliza, yaani kama ndio baba akili zimetiwa giza, we mama unatakiwa kuwa na hekima ya hali ya juu sana. Jaribu kuuliza uone jibu unapewa hapo. Kwa nini? Kwa sababu kumetokea ugumu wa nini? Wa moyo. Kumetokea ugumu wa moyo. Lile shambulizi lilipoenda kwenye akili, likaenda likasababisha moyo ukatengeneza defensive mechanism, rigidness, ukaidi. Mtu hataki kusikia, hataki kuambiwa. Lakini Ibilisi amehakikisha hayo mazingira yanatokea ili huyu mtu asipate msaada, ili huyu mtu asipate msaada. Na ndio maana unaona anazungumza kwenye Wakorinto wa pili ile sura ya 10 ule mstari wa 3. Anasema kwenye ule mstari wa 3, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, kuangusha ule ujinga, kuangusha ule ugumu wa nini? Wa moyo, hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo. Kwa hiyo kuna mawazo fulani yanatokea, akili za mtu zikitiwa giza, kuna aina fulani ya mawazo huyo mtu anaanza kuwa nayo ambayo sio mawazo sahihi. Biblia inasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilicho inuka. Kila kitu kilichoinuka. Maana yake kuna kitu hakikuwepo mara ya kwanza, sasa kimefanya nini? Kimeinuka. Kimesababisha ugumu wa moyo, kimesababisha ujinga, kimesababisha ukaidi, kimesababisha huyu mtu hataki kuelewa, hataki kuulizwa, hataki kuambiwa chochote. Anaweza kuwa mwanaume, anaweza kuwa mwanamke, anaweza kuwa bosi, anaweza kuwa kiongozi, anaweza kuwa yoyote. Lakini shambulizi limeenda kwenye nini? Kwenye akili. Shambulizi limeenda kwenye akili. Kwa hiyo lazima kuangusha, lazima kuangusha kwenye ulimwengu wa roho. Anasema tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Alafu tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa hiyo fikra lazima zitekwe nyara. Akizungumza fikra, anazungumza mind, anazungumza nia, anarudi kwenye akili. Kwa hiyo lazima hiyo akili iliyotiwa giza itekwe nyara. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ili kutokee tena ukombozi, ili kutokee tena uzima, ili neema ya uponyaji irudishwe huko ndani. Sasa Biblia inasema ingawa sisi tunaenenda katika mwili, inapokuja kwenye ishu kama hizi, hatufanyi vita zetu kwa jinsi ya nini? Ya mwili. Silaha zetu sisi lazima ziwe katika Mungu. Lazima tujikite kwenye kuangusha hiyo ngome, kuliondoa hilo giza, kuondoa huo utata, kuondoa huo ugumu ulioingia. Anasema tukiangusha mawazo, maanake lazima mawazo fulani yaliyoinuka yaanguke. Tukiteka nyara kila fikra iliyoingia. Sasa angalia, Akili zako zikitiwa giza, fikiria akili zilizotiwa giza ni za kwako mwenyewe. Bwana asifiwe. Na unataka kwenda hatua, na unataka breakthrough, unataka huu mwaka uwe na matokeo kwako, maana yake lazima ujue kanuni. Akili ikitiwa giza, unakuwaga na ujinga fulani, unakuwaga na ujinga fulani. Mema yanatokea mbele yako lakini huyaoni. Fursa zinakuja mbele yako lakini huzioni. Alafu unakuwa na msimamo wa ajabu. Biblia inasema ugumu wa nini? Wa moyo. Unakuwa na msimamo wako, unakuwa na msimamo wako. Alafu Biblia inasema unakuwa na ujinga fulani, unakuwa na ujinga fulani. Ndio maana lazima kuipeleka akili kwenye madhabahu ya nani? Ya Mungu. Mungu, kama kuna giza lolote, kama kuna giza lolote, kama kuna giza lolote. Na giza linaweza kusababishwa na mambo mawili. Giza linaweza likasababishwa na asili. Giza linaweza likasababishwa na uchawi. Mambo mangapi? Mawili. Asili, kumbuka tulikotoka. Asili ni vitu vinavyokuzunguka, vinaweza vikasababisha giza kwenye akili yako, kwa sababu siku zote hautawaza tofauti na mazingira yako, hautaona tofauti na watu waliokuzunguka, hautaona tofauti na watu ulioshikamana nao, hautaona tofauti na watu ambao ndio rafiki zako. Siku zote utaona kulingana na watu wanaofanya nini, wanaokuzunguka, kulingana na mazingira yaliyopo. Hiyo ni asili. Kwa hiyo asili huwa inafunga, asili huwa inafunga fikra za watu. Asili inaweza ikatia giza akili za mtu. Kwa lazima Mungu akutoe hapo. Na ndio maana tunaomba, maana kujichomoa kwenye asili sio kitu chepesi. Bwana asifiwe. Asili imefungamana na sisi kwa kiwango ambacho mpaka unafika mahali unafikiri jinsi ulivyo ndivyo unavyotakiwa kuwa. Kumbe siku utakayotoka hapo ndio utakayogundua hivi, kumbe sikuwa vile. Kwa asili ina nguvu kwa kiwango ambacho lazima kutokee na nguvu ya kuingilia kati kukuchomoa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe nikupe mfano. Wote tunamfahamu Musa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Tunapozungumza habari za Musa, Musa amelelewa kwenye nyumba ya Farao. Asili iliyomlea Musa, mfumo uliomlea Musa ni mfumo wa Kimisri. Na mbaya zaidi, alipendwa Musa kuliko mtoto wa Farao wa kumzaa. Hekima aliyokuwa nayo, uwezo aliokuwa nao, nguvu alizokuwa nazo, Musa alipendwa zaidi na Farao. Farao alimpenda Musa kuliko mtoto wake wa kufanya nini? Wa kumzaa. Kwa hiyo mambo yote muhimu Musa alifundishwa. Na ndio tunaona kwenye maandiko Biblia ikisema alifundishwa hekima yote ya mpaka baadhi ya kazi za muhimu ambazo kimsingi alitakiwa kufanya mtoto wa Farao alikuwa anazifanya nani? Musa. Mpaka kwenye moyo wa Farao, Farao akaona ni bora Musa ndio awe Farao anayefanya nini? Anayefuata. Kwa unaweza ukaelewa jinsi ambavyo amefungamanishwa na misingi na mifumo ya Misri. Wewe unafikiri unaweza kumtoa hapo Musa? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo amelelewa kama mtoto wa Farao, kafundishwa hekima zote za Misri. Ajui yeye ni Mwebrania. Kwa hiyo yeye anaongozaga watu kutandikwa viboko, huwa anaongoza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo huwa anaweza akaongoza majaribio mbalimbali ya kuwatesa ndugu zake. Kwa hiyo Musa anaweza akaongoza ajenda ya Wayahudi kupigwa kwa sababu hajui, hana taarifa kwamba wale wanaoteswa na kuumizwa ndio nani? Ndio ndugu zake. Tunaenda sawa? Kwa hiyo amefungamanishwa na kitu ambacho sio chenyewe.
Ameunganishwa na kitu ambacho sio chenyewe. Ameunganishwa na kitu ambacho sio chenyewe. Mpaka siku Musa alipokuja kujua, Bwana asifiwe, kwamba yeye sio Misri. Ilikuwa siku ngumu sana kwake. Unavuaje Umisri alafu unavaa Uebrania? Umeshakuwa kijana wa miaka 40. Miaka 40 ni mtu mzima. Wameshamlisha sumu zote za Misri. Wameshamlisha sumu zote za Misri. Tayari ana mindset ya Kimisri, ana fikra za Kimisri, ana mabodyguard, ameshazoea ile status, ile heshima, ameshazoea kutembea na msafara. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote wanamtazama kama mtoto wa nani? Wa Farao. Wanamuona kama mheshimiwa. Wanamuona kama mheshimiwa. Kwa hiyo wanamtazama kama mtoto wa Farao, wanamtazama kama mheshimiwa fulani, wanamuona kama mtu fulani wa aina fulani. Mimi nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo ile asili ya Kimisri ilifunga maisha yake. Ilifunga maisha yake. Siku aliyokuja kujua, siku aliyokuja kujua yeye sio Misri, ilikuwa sio siku nyepesi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Siku aliyojua, Biblia inasema hivi, siku aliyojua ndio siku aliyoua Misri. Ndio siku aliyoua Misri. Kwa sababu ana hasira, ana uchungu moyoni. Amewatesa ndugu zake kwa muda mrefu na hana habari. Aliua Misri akamfukia. Kesho yake tena anajaribu kuwasaidia Waebrania wawili, wakasema usije ukatuua kama ulivyomuua yule Misri. Unaposoma kwenye kitabu cha Waebrania, Biblia inasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Hebu sema alikataa. Sema tena alikataa. Sema tena alikataa. Biblia inasema alikataa. Waebrania 11:24. Waebrania 11:24. Biblia inasema kwenye ule mstari wa 24, anasema kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu waliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme. Mstari wa 24, kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Akaona ni afadhali kupata mateso. Nataka uone hilo neno. Alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Moja. Mbili, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na ndugu zake kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo. Ngoja nikueleze nini kilitokea. Kilichotokea ni kimoja tu. Miaka yote 40 akili zake zilikuwa zimetiwa giza. Hiki ni kitu kigumu sana. Katika hali ya kawaida anaona anafanikiwa. Halo. Katika hali ya kawaida anapata elimu. Katika hali ya kawaida ni profesa. Katika hali ya kawaida anatembea na mabodyguard. Katika hali ya kawaida kila anachokitaka Misri anakipata. Akitaka mabinti wa Kimisri anawapata. Akipata heshima ya Kimisri anaipata. Lakini kumbe kila kitu kinafanyika wapi? Gizani. Niulizie jirani yako, mafanikio yako ni ya gizani au ni ya nuruni? Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unaweza ukawa na mafanikio lakini kumbe uko wapi? Kumbe uko gizani. Na Na watu waliokuzunguka wanaona kabisa kwamba mambo yako yanaenda, kumbe una operate gizani, kumbe una operate gizani. Siku aliyogundua njia niliyopo sio yenyewe, Biblia inasema alikataa, alikataa. Na mimi leo nakuombea neema ya kukataa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini unahitaji neema ya Mungu kukataa? Unisikilize mtoto wa Mungu, sio kitu chepesi kukataa, kwa sababu akili zikitiwa giza, ukiwa una operate kwenye asili, yani uwaga unajiona uko sawa kwa 100%. Halo, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unajiona uko sawa. Ndio maana mwanzoni nikakuonyesha Biblia ikisema akili zikitiwa giza, cha kwanza kunatokea ujinga, cha pili kunatokea ugumu wa nini? Wa moyo. Wewe jaribu kwenda kuzungumza na mlevi, umwambie kwamba umwambie mlevi, unajua wewe haujengi kwa sababu unalewa, atakuuliza nyumba yako iko wapi? Halo. Watu fulani wakaambiwa, unajua nyie hamjengi kwa sababu mnalewa sana, hela nyingi mnatumia kwenye kulewa. Wakasema haina shida, nyie mliotuambia tuonyesheni za kwenu. Unajua sio kwamba kitu walichoambiwa sio sahihi, ni kitu sahihi, ila kuna kitu kinaitwa ugumu wa nini? Wa moyo. Kuna kitu kinaitwa ugumu wa moyo. Kutoka hapo ni lazima kuwe na intervention power, lazima kuwe na nguvu inayoingilia kati. Sasa kila mtu kuna namna ambayo Ibilisi ana staili yake ya kuhakikisha akili za huyu mtu zinakuwa zimepofushwa, zimetiwa giza, na anahakikisha kabisa huyu mtu hajui. Musa hakujua kwamba maendeleo anayoyaona, mafanikio anayoyaona, kibali anachokiona, heshima anayoipata, kila kitu kinachokuja kwenye maisha yake hakina sehemu yoyote kwenye kusudi la Mungu alilolibeba. Na ndio maana siku aliyojua, Biblia inasema kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima alikataa. Alikataa kuitwa mtoto wa binti Farao. Akasema potelea kwa mbali, bora na mimi nikateseke pamoja na wengine, bora na mimi nikahangaike pamoja na wengine. Na ndio maana hata alipogundua kwamba watajua kwamba ameua Misri, nini Musa alifanya? Biblia inasema aliondoka asijue aendako. Wewe unafikiri ni kitu chepesi? Hujui unakoenda. Akaanza safari. Akaanza safari. Yuko na punda wake, sijui ni ngamia, sijui ni farasi, hatujui. Lakini kwa nafasi aliyokuwa nayo lazima aliondoka na farasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana na yule farasi alikuwa ni kiboko. Maana kutoka Misri mpaka Ethiopia sio kitu chepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ilikuwa sio safari nyepesi, ilikuwa ni safari ndefu. Lakini nini kimemfanya ameanza safari? Akili zake zimetiwa nuru, ufahamu wake umefunguliwa, amefika mahali pa kujua mahali nilipo sio ninapotakiwa kuwepo. Na ndio maombi tunayotakiwa kuyaomba, kwamba Mungu, inawezekana nimefungamanishwa na asili kwa kiwango ambacho ninajionaga niko sawa. Na ndio maana ukienda mbele za uso wa Mungu hata siku moja usijione unajua. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Hata siku moja usiende mbele za Mungu usijione wewe unafahamu vitu. Ukienda mbele za uso wa Mungu, wewe uponde moyo wako mbele za Mungu, mwambie Mungu, pale ninapofeli, ninapokwama, ujinga nilionao nisio ufahamu, ugumu wa moyo nilionao nisio ujua. Bwana Yesu, ujinga wowote ulioko kwenye huu mwili, Bwana Yesu, naomba uondoe, uondoe. Naomba unipe akili ninayotakiwa kutembea nayo. Na yawe ni maombi yako kwa ajili ya 2025. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiashiria kimojawapo kitakachokusaidia kujua, kiashiria kimojawapo kitakachokusaidia kujua kwamba akili zimetiwa giza, kunatokea ujinga na ugumu wa moyo juu ya vitu ambavyo vingeweza kukuvusha, juu ya vitu ambavyo vingeweza kukusaidia, juu ya vitu ambavyo vingeweza kukupeleka hatua. Wewe unabakigi pale. Huu ni msimamo wangu. Nimeshawahi kukutana na hao. Nimesema huu ndio msimamo wangu. Sawa, una msimamo tunakubali, lakini hata kama msimamo wenyewe haukupeleki popote, Halo, tujifunze kupima misimamo, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikisema ni sawa kabisa, tunakubali, lakini inakusaidia kwenda hatua, inakusaidia kukupa mafanikio, inakusaidia. Na kumbuka nilikueleza nikakwambia, tunapozungumza kuhusu akili tunazungumza kuhusu skills, ujuzi, tunazungumza kuhusu wisdom, hekima, tunazungumza kuhusu understanding, ufahamu. Haya mambo matatu yote yanaweza yakafungwa. Yaani akili za mtu zikitiwa giza, hata ile neema iliyoko ndani yake inaweza ikazuiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri kujua moja ya kiashiria kitakachokusaidia kujua kwamba kuna shambulizi kwenye akili, kuna shambulizi kwenye akili. Kiashiria kimojawapo ni ile hali ya ugumu, ile hali ya ujinga inayotokea. Lakini kitu kingine kinachotokea ni ule ujuzi wako. Kuna wengine ameshambuliwa lakini hajaondoka kazini, hajaondoka kwenye taasisi, ila ule ujuzi wake, vipawa alivyonavyo, uwezo alionao, ile efficiency alionayo inaondoka, inaondoka. Wale tunaosoma Biblia tunajua Biblia inasema hivi, wakina Shadrach, Meshach na Abednego baada ya kukaa kwenye darasa la mfalme Nebukadreza lile la miaka mingapi? Mitatu. Walipotoka kuja kuonana na mfalme, Biblia inasema walikuwa bora mara 10 zaidi ya watu wote waliokuwa nao darasani katika kila jambo la hekima ambalo mfalme aliwauliza. Wao walionekana bora mara ngapi? Mara 10. Kitu gani anachokizungumza hapo? Anazungumza efficiency, excellence, ule ubora ulioonekana ndani yao. Mahali popote unapoenda, kitu cha kwanza kinachokupa wewe kibali, acceptance, ni ubora unaoenda nao. Na ndio maana Yusufu alipoenda kwenye nyumba ya Potifa, Biblia inasema kila kitu alichokifanya kilistawi, kila kitu alichokifanya kilifanikiwa. Nini kilichoonekana kwa Yusufu? Efficiency, ubora. Biblia inasema bwana wake akaona ya kuwa Bwana alikuwa pamoja naye, na hivyo akamweka juu ya mambo yote ya nyumba yake. Kwa hiyo kuna watu mpaka wakapoteza vyeo kule ndani kwa sababu ya kitu kilichoonekana kwa nani? Kwa Yusufu. Sasa angalia kiashiria kingine kitakachokusaidia kujua kwamba kuna giza limeachiliwa. Ghafla ubora unaanza kufanya nini? Kupotea. Kila unachokifanya kinakosolewa. Kila unachokifanya kinaitishwa vikao. Kila unachokifanya hamna mtu anakipenda. Kila unachokifanya kina mapungufu. Wewe mwenyewe sasa, watu wengi kwa sababu wanakuwa hawajajifunza hiki kitu, hashtuki mapema. Wewe ulikuwa ukifanya vitu kila mtu anaona ni excellence. Ulikuwa ukifanya vitu kila mtu anaona vimekaa katika hali ya ubora, kila mtu anavisifia, hali ni nzuri. Ghafla ghafla, hata wale ambao unawafundisha kazi na wenyewe wanaanza kuona umeamkia wapi leo? Bwana Yesu asifiwe sana. Umepatwa na nini? Una mawazo? Tukutafutie kansela. Unaambia sina mawazo, sihitaji kutafutiwa kansela, nimeamka tu vizuri, nililala tu vizuri, lakini hata mimi mwenyewe sielewi kwa nini kila ninachokifanya hakieleweki. Hiyo ni ishara ya kukusaidia kujua kwamba kuna giza limeachiliwa. Giza linaweza likaachiliwa kwenye ujuzi, kwenye skills, ubora. Biblia ikisema Mungu akafanikisha mambo kwenye mikono ya Yusufu, ujue kwamba akili yake ilikuwa fresh. Bwana Yesu asifiwe. Nini kinatuonyesha kwamba Mungu alifanikisha mambo kwenye mikono ya Yusufu?
Ni kwa sababu Yusufu alikuwa na ufunuo. Unisikilize, hiki kitu kitakusaidia. Kuna mahusiano ya moja kwa moja baina ya akili na utendaji. Na ndio maana Yusufu alimwambia Farao, tafuta mtu mwenye akili. Hizo akili ziende zikasababishe efficiency kwenye kilimo, kwenye kujenga, kwenye kufanikisha miundombinu. Kwa hiyo akili zikitiwa giza na zile skills, ule ubora, ule uwezo, na wenyewe unafanya nini? Unapotea. Kwa hiyo chochote unakopeleka mkono, vitu vinakufa, vitu havistawi, vitu havichanui. Huna tena mawazo mapya, huna tena fikra mpya, huwezi kuleta jambo jipya, huwezi kuleta wazo linaloenda kuleta mafanikio, huwezi kuleta wazo ambalo linaenda kumuinua mwingine. Maana yake kila kitu kwenye ulimwengu wa roho kinakuwa kimezimwa. Na ukianza kuona viashiria vya namna hiyo, immediately unatakiwa kuingia kwenye maombi. Hii inaitwaga urgent prayer, maombi ya haraka. Ni kama mtu aliyepata ajali anakimbizwa wapi? Anakimbizwa hospitali. Na akifika hospitali haendi kupanga foleni, anaenda emergency. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ni vitu vya kuvifahamu. Kwa uwe una uwezo hata wa kujikagua wewe mwenyewe, uwe una uwezo hata wa kujikagua wewe mwenyewe. Maana kuna mashambulizi huwa yanaenda kwenye nini? Yanaenda kwenye akili za mtu. Kwa wanajua kabisa hapa tunapiga ubora wake, tunapiga efficiency yake, tunapiga skills zake, tunapiga ule uwezo alionao. Kwa hiyo mashambulizi hayo yanakwenda. Bwana akuokoe na hayo mashambulizi katika jina la Yesu. Akuokoe na hiyo mifumo ambayo inatengenezwa mchana na usiku. Alafu ghafla vitu vikianza kutokea namna hiyo, bora sasa uelewe kwamba unahitaji msaada. Kuna mtu mazingira ya namna hiyo yanatokea na bado anakuwa mgumu, hujapata kuona. Anakuwa mgumu, hujapata kuona. Mtu anapita kwenye mazingira magumu. Mtu halali usiku, anakabwa kila akilala, analogwa, anafanyiwa kila aina ya vituko usiku. Alafu kanisani wametangaza kuna maombi na bado haeti. Halo, unanielewa mtu wa Mungu? Na bado hafanyi nini? Haendi. Sasa utaelewa tukisema akili zinapotiwa nini? Giza. Haendi. Unamuuliza, okay, sasa kwa nini haukwenda hata kwenye maombi? Ah, nilikuwa na mambo mengi. Kwa anasubiri kukabwa tena. Yaani yuko tayari kuendelea kuteseka, lakini sio kwenda kwenye msaada. Sio kwenda kwenye msaada. Yuko tayari kukaa chini ya utumwa, lakini sio kutafuta nguvu ya Mungu. Hii ndio kitu kitakachokusaidia kujua. Yaani hizi ni ile mifano ya haraka ambayo inaweza ikakusaidia kujua akili za mtu zinapotiwa nini? Zinapotiwa giza. Kwa hiyo nimezungumza habari ya ujuzi wa mtu unaingiliwa, hekima ya mtu inaingiliwa, lakini pia ufahamu, understanding. Mtu anaanza kupoteza uwezo wake wa kifikra, uwezo wake wa kufikiri, uwezo wake wa kutoa solution, uwezo wake wa kufanya maamuzi sahihi, uwezo wake wa kutatua matatizo. Huo uwezo unaanza kufanya nini? Kupungua, unapungua, unaondoka kabisa. Kwa hiyo ufahamu wa mtu unaweza ukatekwa kabisa, ukatekwa. Ndio maana anasema tukiteka nyara kila fikra. Tukiteka nyara kila fikra. Maana yake kila fikra zinaweza tekwa nyara kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Kila fikra zinaweza tekwa nyara kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila fikra zinaweza tekwa nyara. Tukiangusha kila kilichoinuka. Maana yake kuna kitu kinaweza kikainuka ndani ya mtu, lakini hakitokani na Mungu. Kinaweza kikainuka ndani ya mtu akitokana na Mungu kabisa. Hekima ya mtu inaweza ikafungwa kabisa, akawa na operate na kitu kingine. Wale wanaofuatilia kwenye maandiko, baada ya Yezebeli kuolewa na Ahabu, alikamata ufahamu wa Ahabu. Wale wanaosoma Biblia wanajua Ahabu alikuwa ni mfalme wa Israeli.
Lakini kaoa binti kutoka ufalme wa kule kwa Waarabu. Kwa hiyo katoka pale Israeli kaenda kwa Wayebusi. Cha kwanza alikamata ufahamu wa nani? Wa Ahabu. Aliukamata kimadhabahu, akajenga madhabahu za miungu pale, akahakikisha kila kitu Ahabu atakachofanya lazima yeye amekipitisha. Ahabu hawezi kufanya kitu kwa akili zake. Kwa hiyo hata Eliya alikuwa akija kumwonya Ahabu, Ahabu haelewi. Ahabu haelewi. Yezebeli akisema hii damu tunamwaga, Ahabu anamwaga. Yezebeli akisema huyu mtu tunaua, Ahabu hata akili. Kwa hiyo waliliingiza taifa la Israeli kwenye matatizo makubwa. Waliingiza taifa kwenye matatizo makubwa. Na wao ndio waliosababisha mvua haikunyesha miaka mingapi? 3.5. Kwa sababu mtu mmoja tu ufahamu wake ulikuwa umefanya nini? Umetiwa giza. Kitendo cha Ahabu kumsikiliza Yezebeli kilisababisha tatizo kubwa kwenye nchi. Mungu akasema it's okay, si ameamua kumsikiliza Yezebeli, ameamua kusikiliza hiyo miungu aliyokuja nayo Yezebeli. Fine, hakutakuwa na mvua miaka 3.5. Sasa angalia, wanaoingia kwenye matatizo ni watu wa chini, sio yeye mfalme. Watu wakaishi kipindi kigumu sana, wakaishi kwenye mambo magumu sana, lakini kwa sababu kuna ufahamu wa mtu mmoja umetiwa giza. Kwa sababu kuna ufahamu wa mtu mmoja umetiwa giza. Na Ibilisi anapopambana kutia ufahamu wa mtu giza, matokeo yanayokuja kutokea hayatamwathiri tu huyo mtu, na wote wanaomzunguka. Na wote wanaomzunguka. Na ndio maana hata ufahamu wako ukitiwa giza, hata akili yako ikitiwa giza, usije ukafikiri mateso yatakuwa ni ya kwako tu, na ya wote wanaokuzunguka. Maana namna Mungu amekuposition wewe ni majibu ya watu. Unaanzia kwenye familia yako, unakuja kwenye jamii yako, unakuja kwenye kanisa lako, unakuja kwenye taifa lako. Wewe ni majibu kila mahali, wewe ni majibu kila mahali, wewe una wazo jipya kila mahali, wewe una utatuzi wa matatizo. Ufahamu ukikamatwa, kila kitu kimekamatwa. Kwa ufahamu unaweza ukakamatwa. Mara nyingi sana ufahamu wa watu wengi sana umekamatwa kichawi pia. Umekamatwa kichawi. Kama ufahamu wa Ahabu ulikamatwa kichawi, ulikamatwa kiganga, ulikamatwa na madhabahu. Ulikamatwa na madhabahu. Na ndio maana tunapoanza mwaka kama hivi, ni vizuri sana kushughulikia akili zako. Ni vizuri sana kushughulikia akili zako. Kwa nini? Hatuna uhakika sana kama akili unazotembea nazo ndizo zinazotakiwa kukufikisha kwenye kile kitu Mungu alichokikusudia. Watoto wa Isakari tuliwasoma. Biblia inasema walikuwa wana ajenda moja tu, kuwasaidia Israeli kuyajua yawapasayo kutenda. Kuwasaidia Israeli kuyajua yawapasayo. Akili zikishambuliwa kwa namna yoyote ile, ni ngumu sana kujua yakupasayo. Kibaya zaidi, wewe binafsi unakuwa hujui. Tuna uhakika gani kama tumemaliza mwaka salama, kama tumemaliza mwaka na akili zilizokuwa zinatakiwa? Bwana asifiwe. Fine, tunaweza tukawa tumemaliza na akili zinazotakiwa, lakini tunajuaje vita iliyopo kwenye mwaka tunaouendea? Na ndio maana maombi tunayoyaomba hapa sio maombi ya kawaida. Mungu, chochote kilichokusudiwa nisifanye yanayonipasa 2025, kiachie maisha yangu katika jina la Yesu. Ujuzi wangu usiingiliwe na madhabahu yoyote ile. Skills zangu, uwezo wangu wa kufanya maamuzi, vipawa ulivyoweka ndani yangu, neema uliyoweka ndani yangu, nguvu uliyoiachilia ndani yangu, isiingiliwe na kitu chochote.
Pili, Mungu, hekima uliyoificha ndani yangu, hekima uliyoificha ndani yangu ambayo itanisaidia kupata ufunuo juu ya kitu ninachotakiwa kufanya, kinisaidie kufanikiwa kiuchumi, kinisaidie kuleta utatuzi wa matatizo yaliyopo kwenye taasisi, kwenye kampuni, kwenye eneo nililoajiliwa, kwenye mahali uliponiweka, visiingiliwe. Tatu, ile understanding ambayo Mungu umeificha huku ndani, ufahamu ulionipa namna ya kukabiliana na vitu mbalimbali. Ukiomba staili hiyo, kama kulikuwa kuna roho za giza ambazo zinahangaika kukuzuia, ukiomba staili hiyo serious na kwa kumaanisha kwamba Mungu, inawezekana kuna uchawi, inawezekana kuna giza, inawezekana kuna uovu, inawezekana kuna maadui wanaonitafuta. Na leo kipengele ambacho nakizungumzia zaidi ni kipengele cha kimadhabahu na uchawi. Kesho tutaangalia vipengele vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kipengele cha kimadhabahu na uchawi kinaweza kutia giza akili za watu, na asilimia kubwa sana akili za watu wengi sana zimetiwa giza na maadui. Na maadui. Mtu anakuonea wivu, mtu hapendi unavyoenda, hapendi unavyofanya, hapendi hiyo familia, hapendi kibali chako ulicho nacho, hataki kuona unakuwa na matokeo makubwa. Kwa hiyo kinachotokea, anaenda anatafuta namna ya kutia giza akili zako. Na kwa sababu maisha tunayoishi ni maisha ya kawaida, inakuwa ngumu sana kujua kwamba akili zangu zimetiwa giza. Ndio maana nikakupa vile viashiria kwamba ukiviona tu hivyo viashiria, jikimbize haraka emergency kwenye msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Lakini namba mbili nikakwambia asili inaweza ikasababisha usihangaike, kwa sababu matatizo tulionayo tunajilinganisha na hali ya wengine. Sasa hapo ndio kwenye asili, na ndipo panapotuzuia wengi. Unaangalia wengine, unaangalia mazingira yalivyo, unaangalia jinsi ambavyo mbona mimi sina utofauti sana na wengine, mbona mambo yanaenda tu, mbona vitu vinatokea tu, mbona vitu vinafanikiwa tu. Kwa hiyo unashindwa kugundua neema iliyoko wapi ndani yako. Yusufu ilikuwa ni lazima atoke kule Kanaani aende Misri. Mungu aende akampe staili mpya ya kimaisha ili aje awavushe hawa wengine. Kuna mahali usipotoka ni ngumu sana kuja kuwainua hawa waliokwama. Maana siku zote ukiona ni sawa kuwa jinsi ulivyo, ni sawa kuwa jinsi ulivyo, ndio ule ujinga sasa. Bwana Yesu asifiwe.